Tusalie na ziara ya Rais Magharibi, na huku wakulima wa miwa wanaosambaza miwa yao kwenye kiwanda cha kutengeneza sukari cha Mumias kwa mara ya kwanza wamepokea bonasi ya shilingi milioni 150. Rais Ruto akiwa kule Kakamega alielekeza kiwanda hicho cha Mumias kuweka kipaumbele malipo ya wakulima na wafanyikazi, akisema bonasi sasa itakuwa ikitolewa kila mwaka. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ameitaka serikali kuendelea kuwasaidia wakulima kwa kuwapa ruzuku ya mbolea na mbegu, akisema zitaongeza mazao na kuwapa wakulima taifa tele ama maarifa tele shambani. Waziri wa biashara ndogo ndogo na vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya amewataka wawekezaji kuwekeza zaidi katika wakulima ili kuongeza mapato kwa wakulima.
Kuna wengine huko nje wakorofi wako kama mwewe, miwa ikiwa tayari anakuja kuivuna usiku. Wewe unampa hasara mtu wako mwenye mliandikishana, unatajirisha yule mwenye hata kupa bonus, na mambo inakuwa mbaya.
We must make sure that we invest in these farmers. There are investors who come and run the factory and they don't know where the sugarcane is coming. Wanangojea mambo ya sugar importation. If you do not deal with the issue of sugar importation, we will be wasting our time that we are reviving this particular industry.
Jambo la mbegu na mbolea, tunaomba ile mbolea national government, Mheshimiwa Rais, tuweze pia kuletea wakulima wetu wa miwa hapa shina wene, na pia tukileta mbegu, I want to assure you next year mambo ya bonus will be more than double tukuja hapa tena mwaka ujao. Na mimi nashukuru sana kwa sababu umetilia mkazo shughuli ya kufufua kampuni yetu ya Mumias.
Niliwaambia three things must happen. Number one, lazima tulipe wakulima. Number two, tulipe wafanyikazi. Na number three, tulipe bonus. So mimi nimekuja hapa kukamilisha hiyo maneno, si ndio?